Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Umoja wa Mataifa umesema uwezekano wa kupanuka kwa operesheni za kijeshi za Israel huko Gaza ni za kutisha, huku Israel ikisisitiza kwamba itaendelea na mashambulizi yake mpaka mateka wake wa mwisho watakapookolewa.
I come here today as the foreign minister of the State of Israel, the sovereign state of the Jewish people, fighting for its existence for almost 2 years because our hostages are still there, starved, tortured by Hamas and Islamic Jihad in the dungeons of Gaza.
Uchunguzi wa siri uliofanywa na BBC umefichua juu ya genge lenye nguvu linalojihusisha na biashara haramu ya usafirishaji binadamu linalofanya kazi kati ya Ufaransa na Uingereza. Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia kuongezeka kwa matumizi ya kidijitali kumeongeza kwa kiasi gani uhalifu mitandaoni na jamii inapaswa kufanya nini katika kukabiliana na tatizo hilo.
Kwanza ni watu kubadilisha mifumo ya maisha kuhusu taarifa zao binafsi. Suala kubwa hapa ni elimu sasa, kwamba wachukue hatua, waache kunung'unika.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Umoja wa Mataifa umezitaja ripoti kuhusu uwezekano wa Israel kutanua operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Gaza kuwa ni za kutia wasiwasi mkubwa iwapo zitabainika kuwa kweli. Naibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Miroslav Jenca amesema kuwa hatua hiyo itakuwa na athari kubwa mno zenye maafa makubwa ambayo yatahatarisha hata zaidi maisha ya mateka ambao bado wako mikononi mwa Hamas. Israel iliomba Baraza la Usalama lifanye kikao kujadili hatma ya mateka baada ya video kuonyesha wawili kati ya mateka wa Israel wakiwa wamekonda sana na kudhoofika. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa Urusi itaanza kuchukua hatua madhubuti kuelekea kupatikana kwa amani Ukraine pale tu itakapoishiwa fedha za kufadhili operesheni zake za kijeshi. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Bwana Zelensky amepongeza hatua ya Marekani ya kuitishia kuiwekea Urusi vikwazo zaidi na kuziongezea ushuru nchi zinazonunua mafuta ya Urusi. Hapo jana Jumanne alifanya mazungumzo na Rais Donald Trump, mazungumzo aliyoyataja yenye tija. Rais Trump ameipa Urusi hadi Ijumaa hii kusitisha mapigano ya Ukraine, la sivyo iwekewe vikwazo vipya. Mjumbe wake maalum Steve Witkoff anatarajiwa kuwasili Moscow wiki hii kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi.
Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa yameonya vikali kuhusu hali mbaya inayoshuhudiwa katika taifa la Sudan ambako kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Shirika linaloshughulikia maslahi ya watoto UNICEF na shirika la mpango wa chakula duniani WFP yamesema utapiamlo umezidi Sudan, huku watoto wengi wakibaki mifupa na ngozi tu na watu wengi waliokwama katika mji wa El Fasher wakikabiliwa na kitisho cha kufa njaa. Daktari huyo alizungumza na BBC kuhusu masaibu wanaopitia katika mji huo.
And right now,
Na sasa ni vigumu kupata maji ya kunywa na ni msimu wa mvua. Hakuna anayeweza kwenda shambani kulima na hakuna anayepanda chochote. Hakuna anayeweza kupata nje ya El Fasher, na hawa wote wanahangaika kupata chakula, na sasa wanakula chakula cha mifugo, wanakula nyasi na matawi ya miti. Watu wanataabika kwa njaa na magonjwa.
And from the side of diseases.
Na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton na mkewe Hillary ni miongoni mwa viongozi wa ngazi ya juu waliotumiwa hati ya kuitwa mahakamani kuhusiana na uchunguzi kumuhusu Jeffrey Epstein aliyefungwa jela kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono uliohusisha pia watoto. Agizo hilo la kisheria lililotolewa na kamati ya bunge ikiungwa mkono na wanasiasa wa Demokrat. Shinikizo limekuwa likizidi kwa Rais Donald Trump kuruhusu kufichuliwa zaidi kwa taarifa kuhusu sakata la Epstein. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya ya Amka na BBC unaweza kuyategea sikio kupitia Radio 1 na vilevile Radio Free Africa, Classic FM. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja na Radio Lira. Kule Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Master FM, Milele FM na Count FM, na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano kule Beni. Aidha, matangazo haya yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza yale tuliyokuandalia, Umoja wa Mataifa umezitaja ripoti za uwezekano wa kupanuka kwa operesheni za kijeshi za Israel huko Gaza kuwa za kutisha sana ikiwa ni kweli. Msaidizi wa katibu mkuu Miroslav Jenca ameuambia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hatua kama hiyo itasababisha kuwepo kwa matokeo mabaya na inaweza kuhatarisha zaidi maisha ya mateka waliosalia wanaoshikiliwa katika eneo hilo. Zaidi na David Nkya.
Mkutano huo umeitishwa kwa ombi la Israel baada ya video kuibuka zikiwaonyesha mateka wawili Rom Braslavski na Evyatar David wakiwa wamedhoofika sana. Israel imekuwa ikijaribu kulazimishwa kuachiliwa kwa mateka hao waliokamatwa katika shambulio la Hamas ambalo lilipelekea kuanza kwa vita hivi vya sasa, huku hasira za kimataifa zikiongezeka juu ya mzozo wa kibinadamu huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema nchi yake inaendelea na mashambulizi kwa sababu ya mateka ambao Hamas inaendelea kuwashikilia.
I come here today
Nimekuja hapa leo kama waziri wa mambo ya nje wa taifa la Israel, taifa huru la Wayahudi wanaopigania kuwepo kwake kwa takriban miaka 2 katika nyanja 7 tofauti. Na niko hapa kwa sababu mateka wetu bado wako pale, wanakufa njaa, wanateswa na Hamas, Islamic Jihad kwenye shimo lililopo Gaza.
in the dungeons of Gaza.
Matukio ya hivi punde yanakuja baada ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Hamas juu ya makubaliano ya kusitisha mapigano na utekaji nyara kuvunjika, sambamba na makundi yenye silaha ya Palestina kutoa video tatu za mateka wawili wa Israel wakionekana dhaifu kupitiliza. Kanda hiyo ya video ya mateka hao wawili ambao wote walikamatwa kwenye tamasha la muziki la Nova la tarehe 7 Oktoba 2023 imewashtua na kuwashangaza raia wa Israel. David anaonyeshwa akichimba anachosema ni kaburi lake mwenyewe kwenye handaki la chini ya ardhi. Kumekuwa na uvumi kwamba matangazo ya hivi punde kwenye vyombo vya habari ni mbinu ya shinikizo kujaribu kulazimisha Hamas kuingia katika mkataba mpya. Lakini hata hivyo, kumekuwa na msukumo mkubwa kutoka ndani na nje ya Israel juu ya kuvimaliza vita hivi ambavyo kufikia sasa zaidi ya raia 61,000 wa Palestina wamepoteza maisha, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa mashambulizi yaliyofanywa na Hamas ya Oktoba 7, 2023 yaliyopelekea vifo vya watu 1200 na wengine 251 kuchukuliwa mateka.
Ni David Nkya. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton na mkewe Hillary ni miongoni mwa kundi la watu mashuhuri walioitwa katika uchunguzi wa Jeffrey Epstein. Amri hiyo ya kisheria ilitolewa na chama cha Republicans wakiungwa mkono na Democrats kwenye kamati ya bunge la Marekani. Shinikizo limekuwa likiongezeka kwa Rais Donald Trump kutoka kwa wafuasi wake kutoa habari zaidi kuhusu mlanguzi huyo wa ngono aliyepatikana na hatia ambaye alifia gerezani mnamo mwaka 2019. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Nimetaka kufahamu, je, hatua hiyo ya wito kwa watu mbalimbali imepokelewa kwa uzito gani?
Kwa miaka mingi tangu mwaka 2019 watu wengi hasa wahafidhina na wale upande wa Republican walikuwa wakiamini kwamba kuna watu wengi hasa wakimhusisha Bill Clinton ambaye alisemekana kwamba alipata kusafiri mara nne kwa kutumia ndege ya Epstein, kwamba alikuwemo katika orodha ya watu ambao wamehusika ama walijua alichokuwa kikifanya Jeff Epstein, ambapo ni kujihusisha na mahusiano ama kuwadhalilisha kingono mabinti wadogo. Kwa hiyo hii kinachoonekana hivi sasa ni kama vile kuelekea kule ambapo ahadi ilikuwepo mwanzo, kutaka kufanya uchunguzi wa kina, sio tu wa wale ambao wameitwa kwenda kuhojiwa, lakini hata taarifa kwenda Wizara ya Sheria kutaka taarifa zote ambazo zinahusiana na hii kesi ziletwe, hata namna ambavyo kesi yenyewe iliendeshwa mpaka alipofikia kujiua.
Kwa utawala wa Rais Donald Trump kusukuma suala hili huku na kule, je, bado ni mbinu ya kutaka kujinusuru yeye mwenyewe wakati wafuasi wake anataka kujua ukweli kamili wa uhusiano ama urafiki wake na Epstein alifariki jela baada ya kupatikana hatia ya kuhusisha ama kuwahusisha wasichana walio chini ya miaka 18 katika mahusiano ya kingono, ilhali yeye Trump ni kama amezuia ushahidi wa kuhusika kwake kutolewa. Hili limekaaje?
Linawafikirisha wengi kwa sababu watu wengi hawana uhakika kwamba Donald Trump amefanya kosa. Kile hicho ndio ambacho kinafanya watu wapate kiu zaidi ya kutaka kujua kwa nini ni kama vile hiyo orodha haitaki kutolewa, kwa sababu hawana uhakika. Hamna anayemtuhumu Trump moja kwa moja kuhusika na makosa ya Jeff Epstein, lakini ukweli kwamba hataki ama serikali yake haionekani kutaka kuzitoa hizo taarifa baada ya kuwa wameingia madarakani wakiwa ni sehemu ya kampeni yao kusema kwamba wataiachia hiyo orodha.
Inafanya watu wengi waweze kujiuliza kuhusiana na hili, na sasa wamesema wanataka kuwahoji wakina Bill Clinton, ambao Clinton alikiri kwamba alikuwepo katika ndege yake, ameitumia mara nne, akiwemo na watu wa usalama wa taifa na watu wengine, lakini alisema kwamba hajawahi kukutana ama kujua lolote kuhusiana na kilichokuwa kikiendelea, na hata hajatuhumiwa na mtu yeyote kati ya watu wote wanaomtuhumu Epstein kwamba alikuwepo au alionekana kuwa na ufahamu wa kile ambacho wao walitendewa.
Mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio akihitimisha mazungumzo nami. Uchunguzi wa siri uliofanywa na BBC umefichua juu ya genge lenye nguvu linalojihusisha na biashara haramu ya usafirishaji watu linalofanya kazi kati ya nchi ya Ufaransa na Uingereza. Genge hilo limekuwa likitumia mashua ndogo kuvusha watu kupitia mlango bahari unaozitenga nchi mbili hizo. Zaidi na Halima Nyanza.
Operesheni iliyofanywa na BBC kwa miezi 16 iliwatambua wanaume watatu wa Kikurdi wa Iraq ambao wanaaminika kuongoza genge hilo baada ya uchunguzi wa kina na kwa kutumia utambulisho bandia kuweza kujifungamanisha na wafanyabiashara hao haramu. Mwandishi mmoja wa habari alijifanya kama mhamiaji anayetaka kuvuka, aliisaidia BBC kipekee kuweza kufikia eneo la siri la maficho lililopo msituni kaskazini mwa Ufaransa ambalo linakumbwa na mashambulizi ya risasi kati ya magenge hasimu. Upigaji picha wa siri katika kituo kikuu cha reli nchini Uingereza pia uliweza kuwarekodi washiriki wa genge hilo wakikusanya malipo ya fedha taslimu ili kufanikisha wahamiaji kuvuka mlango wa bahari kwa njia isiyo halali. Waandishi wa BBC walifanikiwa kupata ushahidi baada ya kurekodi tukio la malipo ya fedha kwa siri katika kituo cha Birmingham.
I have the money with me, £900, right?
Niko na pesa kiasi cha paundi ya Uingereza 900, sawa?
Mtu huyu alichukua fedha na kuondoka katika kituo hicho. Katika siku nyingine tena, waandishi wa uchunguzi wa BBC walirudi katika kituo hicho huku wakilazimika kujifanya kutaka kulipa tena usafiri huo wa mashua ndogo. Wafanyabiashara hao haramu wakitumia mtu mwingine kuja kupokea fedha hizo. Wakati fedha hizo zikipokelewa, ndipo mwandishi mwingine wa BBC alipotokea ili kupata ushahidi.
Excuse me, sir, we're from BBC News. You're Kurdish, yes? We know you are linked to a people smuggling gang that's responsible for at least a dozen deaths in the Channel.
Wewe ni Mkurdi? Ndiyo, tunajua unafungamana na watu ambao wanafanya biashara ya kusafirisha watu ambao wanahusika na vifo vya watu wengi wanaovuka mlango huo wa bahari.
You're Kurdish, yes? We know you are linked to a people smuggling gang for at least a dozen deaths in the Channel.
Uchunguzi wa BBC ulianza Aprili mwaka jana baada ya kushuhudia polisi wa Ufaransa wakijaribu kudhibiti genge hilo.
Taarifa ya Halima Nyanza inatuelekeza viwanjani moja kwa moja kwake Omari Mkambara.
Nam, asante Regina, na moja kwa moja nianze na michuano ya Chani ambayo inapigwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa matokeo ya michezo ambayo ilipigwa hapo jana. Senegali waliibuka wababe mbele ya Nigeria kwa ushindi wa goli 1-0, huku timu ya Congo Brazzaville wakitoshana nguvu na Sudani kwa suluhu ya goli 1-1. Leo ni mwendelezo wa michezo hiyo kwenye kundi B. Burkina Faso watapimana ubavu na Afrika ya Kati, mechi itachezwa saa 11 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku saa 2 usiku wenyeji Tanzania watashuka dimbani kuwasaka alama tatu muhimu dhidi ya Mauritania. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Lionel Messi atakosa mchezo muhimu wa kesho wa kombe la ligi kati ya timu yake Inter Miami na Pumas kutokana na jeraha dogo la misuli ya mguu wa kulia. Kocha wa Inter Miami Javi Mascherano amesema Messi alipata jeraha hilo siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, na ingawa bado hakuna muda rasmi wa lini Messi atarejea uwanjani, lakini Mascherano anasema Messi huenda akapona haraka na akarejea uwanjani. Inter Miami watashuka dimbani dhidi ya Pumas katika mchezo wa kusaka kutinga robo fainali, na ikiwa watashinda basi itakuwa ni jambo jema na Messi anaweza akacheza robo fainali inayofuata. Katika usajili, vilabu vya Manchester na Newcastle United wanaendelea kupigana vikumbo kuweza kupata saini ya mshambuliaji Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig ya nchini Ujerumani. Sesko anapatikana kwa dau lisopungua pauni milioni 85. Newcastle tayari wameshawasilisha ofa yao ya kwanza ya euro milioni 90 ya kuweza kumpata mshambuliaji huyu, huku Manchester wakiwasilisha ofa ya euro milioni 85. Bado hakuna taarifa kwamba klabu ipi imefikia makubaliano, lakini tetesi zinasema Sesko mwenyewe amechagua kujiunga na mashetani wekundu wa Manchester United. Aston Villa wamefikia makubaliano na klabu ya Nice ya kuweza kumsajili mshambuliaji
Evann Guessand kwa ada ya pauni milioni 26 pamoja na nyongeza ya pauni milioni 4.3. Mshambuliaji huyo mwenye miaka 24, raia wa Ivory Coast, alifunga magoli 12 msimu uliopita na ni moja kati ya washambuliaji bora katika ligi ya Ufaransa, na anatarajiwa kufanyia vipimo vya afya leo hii Jumatano ili kukamilisha mchakato wake wa kujiunga na Aston Villa. Lakini nikisalia na taarifa ya usajili ni kwamba jana usiku, ilikuwa ni saa 6 usiku, klabu ya soka ya Yanga ya nchini Tanzania ilimtangaza Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na klabu hiyo akitoka kwenye klabu ya soka ya Simba. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, shukran. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na Umoja wa Mataifa kusema uwezekano wa kupanuka kwa operesheni za kijeshi za Israel huko Gaza kuwa ni za kutisha, huku Israel ikisisitiza kwamba itaendelea na mashambulizi yake mpaka mateka wake wa mwisho watakapookolewa. Uchunguzi wa siri uliofanywa na BBC umefichua juu ya genge lenye nguvu linalojihusisha na biashara haramu ya usafirishaji binadamu linalofanya kazi kati ya Ufaransa na Uingereza. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia kuongezeka kwa matumizi ya kidijitali kumeongeza kwa kiasi gani uhalifu mitandaoni na jamii inapaswa kufanya nini kukabiliana na tatizo hilo. Amka na BBC. Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Mimi ni Regina Mziwanda. Katika mazingira ya kisasa ya kampeni za uchaguzi, siasa zimegeuka kwa jukwaa la mashambulizi ya matusi, vijembe na propaganda, hali inayokinzana na dhana ya msingi ya demokrasia inayozingatia hoja, sera za maendeleo. Wanasiasa wengi wameonekana kujikita katika kuchafua majina ya wapinzani wao, hali inayodhoofisha uelewa wa wapiga kura na kueneza mgawanyiko na kuharibu mwelekeo wa kisiasa unaolenga ustawi wa mataifa mbalimbali duniani na Afrika kwa ujumla. Ili kuangazia suala hili kwa kina, awali nimezungumza na Hamisa Zaja, mwanaharakati wa masuala ya kisiasa na mwanzilishi wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu nchini Kenya. Pamoja naye ni Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, anayefungua mazungumzo haya kujadili kuongezeka kwa matumizi ya kidijitali kumeongeza kwa kiasi gani uhalifu mitandaoni.
Kukua kwa teknolojia hasa kwenye habari na mawasiliano kumeleta changamoto hususan kwenye masuala yanayohusu faragha pamoja na ulinzi wa taarifa binafsi. Hivi sasa tunatambua kwamba tuko pia katika uchumi wa kidijitali ambao unategemea sana matumizi ya teknolojia, lakini matumizi hayo ya teknolojia yanahitaji jambo kubwa sana ambalo ni uaminifu, uadilifu, lakini pia na utambuzi wa watu wanaoshiriki katika uchumi huo. Ili mtu aweze kupata huduma kwa masuala ya teknolojia, inawajibika taarifa zake binafsi ziweze kukusanywa, ziweze kuchakatwa, kwa maana ya kwamba ni lazima atambuliwe. Sasa kwa huku Tanzania sisi, suala la utambuzi liko kwenye mamlaka ya NIDA ambayo ni taasisi yetu ya utambuzi wa Watanzania na wageni wanaoishi nchini. Sasa hizi taarifa binafsi wanapozikusanya hawa watoa huduma, kumekuwa na changamoto hasa pale inapotokea kwamba watoa huduma labda wana mawakala ambao hawana ile dhamana ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi wa wale wateja ambao wamejidhamini taarifa zao kwa haya makampuni yanayowapa huduma. Kuna wizi wa utambulisho wa mtu, lakini kuna taarifa binafsi za watu za faragha zinaweza zikaenda kwenye maeneo ambayo hayahusiki.
Kama mwanaharakati wa kisiasa na mtu anayeishi na ulemavu, taarifa zako binafsi ambazo watu wanazisambaza tu mitandaoni na nyingine hata pengine za uongo.
Kwa kusema la kweli, ni jambo la kuhuzunisha. Juzi juzi nilikutana na taarifa zangu kwenye Wikipedia. Nilikuwa nimechapishwa mwanzo katika wanaharakati wa masuala ya amani na usalama, na nilikuwa nimeorodheshwa kama mtu wa tatu nchini kwetu hapa Kenya. Niliandikwa kwamba nilizaliwa tarehe 5 72 na nilizaliwa na Walemavu na zilikuwa zishasambazwa. Ni kama mtu pia aliona na mwingine akaona, basi wakanitumia tu kwamba ni habari za shangwe, lakini nilipoenda kwa hiyo link kuangalia nikakuta kwamba sizo zile taarifa ambazo, lakini zishakuwa kwa pale na zishasambazwa.
Na baada ya hapo hatua zozote zilichukuliwa ama ilibidi unyamaze tu na kuziacha kama zilivyo hizo za mtandaoni?
Hata sikujua ni nani ambaye anapaswa kupewa habari hizi, ndio kama ni sahihi basi ziwe zinaweza kurekebishwa. Wajua, mitandao ya kijamii haijasema ni nani mhusika wa jambo fulani, ikiwa kumekuwa na jambo ambalo linaleta utata, na ni kama kwa watu wengi sana walikuwa wamesherehekea kwamba mimi nimeweza kuingia kwenye Wikipedia, kwa hivyo wakawa wamesherehekea, kwa hivyo ikabidi ninyamaze na mimi pia nisherehekee.
Innocent, mambo unayasikia hayo, lakini kuna sheria nyingi zimeundwa kudhibiti uhalifu wa kila aina kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo kuingilia faragha za watu.
Ni kweli kabisa.
Mbona matukio kama hayo ya Bi Hamisa hayaishi?
Tunaishi katika kipindi cha matukio makubwa ya ukuaji wa teknolojia, lakini pia mabadiliko makubwa ya programu mbalimbali tumizi kwa maana ya app na teknolojia zinazoibukia ambazo zinakusanya taarifa za watu, na kuna watu wanauza taarifa za watu, lakini wako watu ambao wanatumia nafasi hiyo kuweza kujipatia pia kipato, kwa sababu taarifa binafsi ni mgodi. Sasa sisi Tanzania tunayo sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ambayo ilitokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16(1) na 2, ambapo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianzishwa ili kushughulikia masuala kama haya. Na kwa wenzetu Kenya, sisi tunafanya kazi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ningemshawishi dada yangu hapo aweze kufika katika ofisi ya ulinzi wa taarifa binafsi ya Kenya. Tunaye dada yetu hapo, mkurugenzi dada Margaret, anaweza kumsaidia pamoja na ofisi nzima, maafisa walioko hapa kuangalia hilo swala lake, na anaweza kupeleka malalamiko yake rasmi ya matumizi ya taarifa zake za faragha, ambapo ni kinyume na inashawishiwa na kushauriwa kwamba faragha ya mtu kabla haijatumika hata Wikipedia, walipaswa wapate kibali chake cha kuridhia. Tunasema hiyo ni consent, aridhie hizo taarifa zake kuhusu hali yake ziweze kuchapishwa, na kwa vile hakuridhia na wamefanya hivyo kinyume na sheria nyingi za ulinzi wa taarifa binafsi duniani, basi ana haki ya kulalamika, na akisikilizwa wanaweza kukaripiwa hao hata kutakiwa kumlipa fidia.
Naam.
Ni jambo la msingi pia kujua ulinzi wa taarifa zetu binafsi unaanza na sisi. Kwa maana hiyo, tunapoona taarifa zetu zinatumika vibaya, tusikae kimya kama dada yangu, tulalamike badala ya kunung'unika. Kunung'unika ni pale unasema utamwachia hata Mungu, lakini kulalamika ni kufikisha malalamiko yako rasmi kwa chombo husika kinachoshiriki katika kuhakikisha ulinzi wa taarifa binafsi unalindwa na faragha yake dada yangu inalindwa.
Innocent, kwa vile matukio kama haya ni mengi na yanaenea kwa kasi mitandaoni, dawa ni ipi?
Ndio. Dawa iko aina mbili. Kwanza ni watu kubadilisha mifumo ya maisha kuhusu taarifa zao binafsi, kwa sababu hizi taarifa unazo wewe. Sasa wajibu wako wewe ni kuhakikisha ni aina gani ya taarifa unatoa. Kwa hiyo wale watu uwape zile taarifa tu zinazohusiana na huduma ambayo unaipokea na sio vinginevyo. Lakini jambo jingine, mwana Afrika Mashariki au mtu mwingine yoyote anayeenda kupata huduma mahali aanze kuhoji, mnajua sheria zinazohusu faragha na ulinzi wa taarifa binafsi? Je, mnazifuata? Suala kubwa hapa ni elimu sasa, kwamba wachukue hatua, waache kunung'unika.
Naam, Hamisa, inawezekana unaandikwa, taarifa zako zinawekwa katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya harakati na nafasi ulionayo. Sasa ushauri wako ni upi katika wale wanaopendelea kujitosa kwenye siasa lakini wanachelea mambo kama hayo kuwatukia na pengine inawatia hofu kuweza kuchukua hatua? Hamisa.
Kwa kusema la kweli, haswa upande wa wanawake, hatufai kuwa na hofu kwa sababu ya taarifa kutoka, kwa sababu hiyo itakuwa ni moja kati ya vikwazo ambavyo tutakuwa tumejiwekea. Tupate masomo ya kufuata zile sheria ambazo iwapo kutafanyika jambo kama hilo, basi tuweze kuliweza kulidhibiti mara moja zile habari zetu kwenye mitandao ya kijamii.
Innocent, kwa upande wako sasa, nini ambacho kinapaswa kufanywa na jamii kwa ujumla kukabiliana na tatizo hili?
Kwanza kabisa ni lazima mtu atambue ni nani huyo ambaye amevujisha taarifa zake au amezitumia ambavyo ndivyo sivyo, na hatua ya kwanza ya kuchukua ni kuja kulalamika kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Kwamba mimi sijatendewa haki, taarifa zangu zimetumika vibaya hivi na hivi, atuletee ushahidi. Sisi tutalifanya shauri hilo, na ziko taratibu na kanuni ambazo tunazifuata katika kushughulikia malalamiko ya wale ndugu zetu. Lakini la msingi kabisa ni kwamba sisi wenye taarifa ndo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba taarifa zetu tunazisahihisha. Hata tukiona zimetoka sio zenyewe, basi tuna jukumu la kwenda kuzisahihisha, kuwaambia wale wenye taarifa, toa taarifa hii haiko sawa na sijaridhia.
Ni Innocent Mungi, mkuu wa uhusiano na mawasiliano wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kutoka Tanzania, pamoja na Hamisa Zaja, mwanaharakati wa masuala ya kisiasa na mwanzilishi wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu kutoka Kenya, wakihitimisha mazungumzo nami. Naam, tumgeukie Waridi wa BBC sasa, ambaye anasema mama alinifundisha kuwaimbia wageni nyumbani wakati yeye akiwa akiandaa chakula. Tangu hapo ilinipa hamasa ya kukinoa kipaji changu na kuburudisha watu mitaani katikati mwa jiji kubwa la Nairobi. Ni maneno ya Vanisi Wase, mwimbaji wa tungo za Injili mtaani aliyejizolea mashabiki katika mitandao ya kijamii kwa umahiri wake wa kuimba huku akipiga gitaa bila kujali umati unaomzunguka. Vanisi ni mkufunzi wa masuala ya uimbaji na muziki kutoka Kongo ambaye kwa sasa anaishi nchini Kenya. Amemsimulia Martha Saranga changamoto anazokumbana nazo kama mwimbaji wa Injili mtaani, hasa katika mazingira ya miji mikubwa kama Nairobi.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Naitwa Vanisi Uwase. Mimi ni mkaji wa hapa Kenya saa hii, lakini nimezaliwa Rwanda. Babangu ni Mkongo, mamangu ni Mrwanda. So nimejikuta hapa Kenya nao imekuwa miaka 7. 2024 ndo nilianza kuimba kwa street, kwa mtaani ya Nairobi, na naweza sema Mungu tu amekuwa mwaminifu.
Kwa mara ya kwanza niliona video yako TikTok na ulikuwa mtaani ukiimba, watu wamekuzunguka, unaona jinsi ambavyo watu wanaguswa na jinsi unavyoimba ukiwa unapiga gitaa yako mwenyewe pale, na ulikuwa unaimba wimbo sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Nilianza kusikia nataka kuimba tu kwenye watu wameketi tu wanasikiza.
Unaimba nyimbo za watu wengine tu na una kibali cha kufanya hivyo, haijawahi kukuletea shida?
Yeah. Sijawahi. Hata imekuwa njia ingine ya kujuana na watu wenye naimba nyimbo zao. Mmoja wa hizo nyimbo nimekuwa nikiimba na nimejuana na hao watu, naweza sema Neema Gospel Choir.
Ah, nikurejeshe.
Nikurejeshe, yeah.
Imba nikurejeshe.
Yeah, niliimba Nikurejeshe. Hata baada hapo ndo nikaanza kuongea kwa Instagram, wakiniambia nimefanya kazi mzuri, wakaripost. Sikuwa najua kutenda vizuri.
Uliweza vipi? Unajua jiji la Nairobi, watu wengi, ni jiji lenye watu wengi mtaani, na kuona katikati ya jiji pale watu wamekuzunguka, hukuogopa na uwazi kwamba pakitokea rabsha yoyote itakuwaje na gitaa lako, huku na kamera, huku na maspika?
Sana. Sana. Kusema kweli sikuwa na hiyo confidence, kusema ukweli ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa naona hata siwezi funga macho, hata nilikuwa navaa miwani kujificha contact na watu, unaona. Sasa like nikiimba tu hapo, mostly watu wenye wanakaribia kunisikiza huwa wanakuanga wamevutiwa na kitu wanasikiza.
Unakumbuka siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu sana. Nilisahau nyimbo, hata nikachanganya maneno, nilikuwa so scared, nilikuwa na uoga sana. Nilikuwa naona watanifukuza, wataniambia toka hapa, unafanya nini hapa? Wewe msichana unaimba hapa ukifanya nini? Nashangilia Mwokozi wangu Yesu aliyenipenda na msifu.
Naam, Vanisi Wase huyo tutamaliza naye kwa niaba ya walioshiriki kuandaa matangazo haya. David Nkya ndiye msimamizi na nami ni Regina Mziwanda.